Sisi wenzenu tulichokifikiria ambacho tumekiwaza, tumeona ya kwamba watoto wetu wasihangaike. Pamoja na shule ile ya Mwaselela, tunataka tuongeze shule nyingine ya sekondari na itakuwa shule ya mfano, shule ya bweni kwa ajili ya watoto wa kiume. Tuna shule ya bweni kwa watoto wa kike inaitwa Galijembe, lakini tunataka shule ya mfano kwa watoto wavulana tuijenge kata ya Iwindi na ikiwezekana kata ya Kitama Isangala. Sasa kwa mtazamo huo, tunataka ile shule ambayo ni ya Mwaselela sasa hivi, shule ya sekondari, wale watoto wahamie hapa. Wanaotaka ihamie hapa wanyoshe mikono. Isangala oye! Elimu oye! Halafu ile shule tunaibadilisha inakuwa shule ya bweni hosteli kwa ajili ya watoto wetu wa kiume kutoka kata zote za Mbeya vijijini. Wanaofanya vizuri tuwalete pale. Sisi wazazi tutahakikisha kuwa tunawapa chakula kama tulivyofanya Galijembe. Ndugu zangu, Galijembe imetuokoa. Tulianza kama wajinga 2015, tukasema mbona sisi watoto wetu wa kike wanaishia humo humo vijijini? Wewe mtu watoke kweli Zambia, mtoto wa kike aende kusoma Mwaselela, hapo ni cha mtoto. Kuna wengine wanatembea kilomita 20 kwenda, kilomita 20 kurudi. Watoto wengi wa kike ambao walikuwa na uwezo mkubwa walikuwa hawawezi. Tukasema ngoja tuchukue wawili wawili, tumefanikiwa. Form 4 ya kwanza wamefaulu watoto wote, wamekwenda high school wote. Watoto wa kike wanaotoka vijijini kabisa unatoa na machozi mahali ambapo wasingekwenda shuleni.